Anaongeza na milioni 5 kwa mshindi wa kwanza mwanaume.
Takbir!
Huyu ndiye Samia Suluhu Hassan.
Takbir!
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amechangia milioni 10, milioni 5 mshindi wa kwanza mwanaume na milioni 5 mshindi wa kwanza mwanamke. Takbir!
Allahu akbar.
Huyu ndio rais wetu, rais anayewajali na kuwathamini wananchi wake. Tumuombee kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema, hekima, aweze kuendelea kutuongoza vyema. Asante sana Mheshimiwa Jaji, hii nimeipata sasa hivi live.
Nakushukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi. Mama yuko na sisi.
Mabibi na mabwana, Qur'ani moja, Qur'ani moja. Hiyo ndio kauli mbiu yetu ya Aisha Sururu Foundation. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha tunakutana siku ya leo katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ni waombe niwatakie Ramadhani Mubarak. Mwenyezi Mungu atujalie au azipokee swaumu zetu na ibada zetu. Amin. Pili, ninamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kunipa heshima hii ya kumwakilisha katika tukio hili kubwa sana katika dini yetu kwenye mashindano haya ya kitaifa ya kuhifadhi Qur'an ambayo yanaandaliwa kila mwaka, na tumesikia taarifa ya makamu mwenyekiti wa Aisha Sururu Foundation kwamba huu ni mwaka wa 23 wa kuandaa mashindano haya. Mheshimiwa Rais alipenda sana kuungana nawe Hajati Aisha Sururu, lakini kutokana na majukumu mengine ya kitaifa ameshindwa kushiriki, lakini ndio maana amenituma kumwakilisha. Kwa hiyo yale yote ambayo ameeleza katika hotuba yenu nitawasilisha kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini Rais amenituma niwapongeze sana Aisha Sururu Foundation kwa kuandaa mashindano haya ambayo kwa kweli ni mashindano ambayo yameandaliwa vizuri sana na yamefana sana. Hongereni sana Aisha Sururu Foundation. Nimesikia MC anakuita mwanamke wa shoka. Hakika unastahili sifa kwa sababu unafanya kazi njema na nzuri kwa ajili ya kuwajenga kiimani watoto na vijana wetu. Wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tumeelezwa kwamba taasisi ya Aisha Sururu Foundation ni taasisi kongwe na hasa katika uendeshaji wa mashindano haya kwa watoto wetu ambao wanatoka katika mikoa yote ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunarudia tena kumpongeza Hajati Bi Aisha Sururu pamoja na viongozi wote na wanachama wa Aisha Sururu Foundation kwa kuendesha mashindano haya kama nilivyosema. Lakini Shehe Kaimu Mufti, katika Tanzania nzima ni Aisha Sururu Foundation peke yake au mwanamke peke yake ambaye anaandaa mashindano haya ya Qur'ani mwaka zaidi ya 20 mfululizo. Mwenyezi Mungu akutunze mama yetu, akujalie afya njema, baraka na inshallah akulipe yaliyo ya heri na mema. Takbir. Mabibi na mabwana, ndani ya Qur'ani tukufu kuna elimu kubwa na ya kutosha ambayo inapelekea watoto wetu au watu wengine kufuata matendo na maadili mema kama alivyotuambia mwenyekiti wa kamati ya maridhiano. Na ukishakuwa unaijua Qur'ani na kuizingatia Qur'ani pamoja na kuzingatia mafunzo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa kweli inapelekea nchi yetu inakuwa na amani pamoja na utulivu, lakini pia nidhamu na maadili mema kwa vijana wetu. Qur'ani ni kitabu chenye fadhila kubwa sana. Mwenyezi Mungu anatueleza katika Surati al-Baqara aya ya 2, dhalikal kitabu la raiba fi hudal lilmuttaqin, kwamba hiki ni kitabu kisichokuwa na shaka ndani yake. Mashallah, na mimi nimepata kidogo Qur'an, alhamdulillah, lakini siwezi kushindana na vijana wale. Kisichokuwa na shaka ndani yake ni uongofu kwa wacha Mungu. Lakini pia Mwenyezi Mungu anatufundisha au kutuelekeza tuwe tunakisoma kitabu hiki kupitia Surati al-Iqra, surati ya 96. Iqra bismi rabbikal khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba.
Halakali insana min halak, amemuumba mwanadamu mtu kwa pande la damu. Ikra wa rabbukal karim, soma na Mola wako ni karimu zaidi. Hii ndiyo Qur'an, hichi ndiyo kitabu cha Mwenyezi Mungu. Takbir! Kwa hiyo sisi kama serikali tunampongeza sana Aisha Sururu Foundation kwa sababu anatukumbusha mambo ambayo tunakumbushwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba tujifunze kuisoma Qur'an, tuisome Qur'an, tuifundishe Qur'an, lakini tuhifadhi Qur'an. Na leo tumewaona vijana wetu hawa, walikuwa vijana zaidi ya 600 lakini vijana 89 wameingia fainali. Kwa hiyo hongereni sana vijana wetu wa kike, hongereni sana vijana wetu wa kiume ambao nyie mmeweza kufika katika fainali. Na kwenye hili kwa kweli niwatie moyo vijana ambao kidogo walikuwa na wasiwasi. Tumemsikia shehe pia akisema kusahau ndio ubinadamu wengi, ndio sehemu ya ubinadamu. Nimeona wanangu, kuna mwanangu amekosea kidogo, ametoka mnyonge. Mwanangu wewe, wote nyie mliofika hapa ni washindi. Vijana wangu wa kiume mliofika hapa wote ni washindi, kwa sababu kuna wengine hata sura moja, achana na juzuu, sura moja haijui, anajiita Muislamu. Kwa hiyo nyie kwa kweli kwa wote ni washindi, msisononeke wala msifadhaike, kwa sababu mmeweza kufika hapa, kwa sababu mnamjua na kumwogopa Mwenyezi Mungu. Lakini nataka kusema jambo moja, wakati tunafundishana kukihifadhi, kuisoma mara kwa mara Qur'ani, pia niwapongeze Aisha Sururu Foundation kwa kuendelea kutoa elimu kwa jamii katika masuala mbalimbali, sio tu elimu ya dini, lakini pia elimu ya malezi bora, kupambana na ukatili wa kijinsia kwa rika zote. Nitoe wito kwa viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali nchini kuendelea kuwafikia wananchi kwa kutoa elimu ya dini ili jamii yetu iweze kuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu zaidi na kupelekea kuondokana na vitendo visivyofaa katika jamii yetu. Lakini nimefurahishwa kusikia kwamba sambamba na kazi hii ya kuhamasisha watoto au vijana wetu kuhifadhi Qurani, lakini pia taasisi ya Aisha Sururu Foundation inatoa elimu ya ufundi. Ni jambo jema, na mwenyekiti wa Aisha Sururu Foundation, nimepokea ombi lenu na nitamfikishia Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhusu ujenzi wa chuo ambacho kitasaidia watoto wengi kuja kujifunza na hatimaye kujiajiri na kutoa elimu ya dini. Hili ni jambo jema kwa sababu watoto wetu wanapojiajiri pia wanakuwa na uwezo wa kujikimu na kuondokana na utegemezi. Tunaamini kabisa chuo kitakapojengwa kitazingatia taratibu zote za ujenzi, lakini taratibu